Wa Chelsea mwenye Mungu alimpea tu kichwa mzuri na akili timamu, anaanza kusema ati oh, tunaenda kupiga Everton. Everton gani? Everton inaua watu sasa hivi, tunaona ati Chelsea inaweza piga Chelsea inakuja comeback. Comeback mpaka na Atalanta. Comeback mpaka na Sunderland. Anapigwa mpaka na Leeds. Unaposema nitapiga Everton, Everton gani? Wewe unajua vizuri kuna Hall mwenye huko anaenda kuchoma shule. Hall mwenye walisema ati oh, anakuja ku Premier League ku replace KDB. Alikuwa anaitwa KDH. Sasa hivi yenye na cook hapo katikati na ujue Gueye amerudi. Na sisi kama wana Manchester United tuko na mtu wetu huko. Tuko na agent anaitwa Ghana. Nataka niwaambie Chelsea mkipigwa msipigwe mingi. Mkipigwa mnatuaibisha jamani ati nyinyi ni world champions. Mkipigwa hata kama ni kidogo mpigwe tu tatu, kubali tu tatu. Lakini yenye inapita hapo msikubali. Na msikujue na comeback ati from 2-0 to 4-2. Msikujue na hiyo comeback mnapenda sana. Mnatuaibia. Sasa English Premier League ati sasa watu wana watch Chelsea wakipigwa kila siku. Unadhani mimi niko na mabeste wa Chelsea wanasikia aje kila siku tukitembea na mimi napiga mtu, yeye anapigwa. Mimi napiga mtu kila siku na yeye anapigwa. Hapana. Lakini Everton ni Chelsea tu sina, lakini Everton hii nilianza kusupport kitambo. Wewe itakaa mbaya kesho. Chelsea ni mbaya, ni Bulanda, ni noma.
Enzo Maresca, Enzo Maresca my gaffer, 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 manager of the month. Wenye wanawin wako wapi? Hao wenye wanashinda wakisema TSC tunawin daily, Chelsea inapigwa, mko wapi? Where are you? Where are your small teams? Enzo Maresca my gaffer, kujia hata hii akili yangu basi. Situmii, kujia hata hii akili yangu situmii. In fact, kuna mtu ako na injury, kujia hata miguu zangu Maresca, situmii. Bora you make Chelsea mighty. Bora you make Chelsea famous. Ai bana Maresca hapana. Yaani unapigwa, una draw, unapigwa, manager of the month, pa unapatiwa. Bana hapa kwa EPL bila Chelsea hakuna show. Unapatia mwingine trend na nini? Ungepatia mwingine trend na nini? Lazima upee gafa. Enzo Maresca, gafa mai bana Maresca. Kujia hii akili yangu, hata situmiangi akili Maresca. Wewe kujia uongeze kwa ile yako. Tuendelee kusumbua hapa kwa watu wa EPL bwana. Maresca ndio gafa peke yake. Hao wengine bwana ni makochi bwana.
Chelsea na bwana Everton.
Yes.
Pale Stamford Bridge.
Yes.
Everton iko na very good form.
Yeah.
Hiyo game. You expect nini?
Yeah. Sherehe is going on. Sherehe is going on.
In short, Chelsea itapigwa.
Reggae is going on.
Reggae ya kupigwa.
Reggae is going on. Tuko sherehe. Si nimekwambia tuko sherehe. So hapo scores sijui itakuwaje, sijui nitawapanga lakini I think pale wanaweza tushtua ninio tupige watu. Tunaweza piga watu. Tunaweza shtuka.
James Dewsbury-Hall.
Yeah,
Huyo kijana wa Chelsea mwenye alitoka Leicester.
Tunaweza shtuka tupige watu. Juu sasa tuko sherehe lakini venye naona siku hizi Maresca ananidanganyanga. Tunaweza anguka pale usikie 5-0.
Mmepigwa ama mmepigana?
Tumepigana 5-0. Yes, so
Talking about these players. Unajua players to watch pale Everton ni kama Hall. Hall is a former Chelsea player.
Yeah, hata Grealish.
Hall amefunga 2 goals in the previous game.
Yes.
Against Man United pia alifunga bao.
Yes.
Do you think anaweza tetemesha vitu hapa ni Stamford Bridge?
Dewsbury-Hall is a good player. Alitolewa tu Chelsea juu ya Palmer because competition ilikuwa juu na Palmer hiyo time alikuwa fit. So
Yeye alitaka kutoka for playing time.
No. Ni coach, ni nio coach, unajua coach ndiye alimleta, ni mtoto wa coach yule bado. So coach alimpatia tu time. Yeye ndiye alitoka naye Leicester. So tulimpatia playing time. So iko sawa, sisi hatuna hata akitufunga. Sisi tuko sawa na yeye. He's still our own. Alitushindia Club World Cup. We are very proud of him. So Dewsbury-Hall, welcome to Stamford Bridge. But it will not be easy because we might change our mind and beat you 5-0. Yeah.
So umesema score prediction ni 5 Tupatane full time.
5-0, yeah. Sawa sawa.
Haitakuwa ni nyingine ati surprise sana wakipigwa. Juu najua Everton inaenda kuwapiga hapo. Yes.
Premier League game week 16.
Inakuja sasa.
Chelsea inaenda kupatana na Everton pale Stamford Bridge.
Yes.
Hii game expectation gani?
Ni kawaida. Chelsea unajua sasa ku lose. Ni kawaida yao. Ni tabia yao, it is their norm. They love it. Ni kitu wanaendelea ku practice.
Yes.
So haitakuwa ni nyingine ati surprise sana wakipigwa. Juu najua Everton inaenda kuwapiga hapo. Wako wapi?
Wako Stamford Bridge.
Hapo silioza.
Ukiangalia Chelsea sasa hizi, Everton wako on a very good form.
Very good form than Chelsea.
Walipiga hii Man U.
Walipiga Man U wakakaza wakacheka vibaya. Sasa hata hao pia waende waipige.
The previous game pia wakapiga Nottingham Forest vibaya sana.
Vibaya sana. Yes.
Unadhani game itakuwaje sasa?
Game naona tu jua Chelsea siku hizi venye sijaona wakipigwa 4 but inafikanga 3. So hivyo tena nao wakiwapiga itakuwa 3-1, 3-0, 2-0, 2-1. Hizo scores. Chelsea haiwezi piga Everton.
Players to watch.
Yes.
Chelsea pale Everton kuna Dewsbury-Hall.
Ule mwenye alisema anakuja ku replace KDB. Ako huko sasa, ako tisti ako macho kama kitu kingine sasa.
Kushana mashada.
Ni mbaya.
Pale vio pia Man U pia ni kama wako na agents pale. Wako na James Garner.
Agents, Garner. Ule mwenye alikuwa huko, ule kijana wetu.
Garner kwa hiyo pia anarudi.
Na Gueye anakuja, ule wa ngumi.
Jack Grealish pia pale.
Ule wa kuslap watu.
Yes.
Na Jack Grealish. Sasa wewe unataka tu watu wanako huwa Chelsea jameni, sio?
Ni player mgani unadhani atakuwa starting kwa hii game?
Mimi kitu najua Jack Grealish akianza mambo itakuwa sawa. Guehi atafanya hiyo mambo yake kwa midfield. Nje mimi sitaki kutaja watu wa Chelsea. Chelsea siku hizi hakuna mwenye anatengeneza game. Hao wote hata Caicedo akuwe. So walisema last time the missing piece was Caicedo.
Yeah, wasema the missing piece was Palmer.
Palmer akakuja akapigwa. The missing piece was Caicedo.
Caicedo.
Caicedo akaenda kwa game ya Atalanta ka. So hata tuongelee watu wa Everton, watu wako serious.
Score prediction yako kwa hii game tuambie.
Naona ni 3-1 Everton.
Everton to win.
3-1, yes, Everton to win 3-1.
Pale Stamford Bridge.
Kwani Stamford kama Sunderland inatoka huko inakuja na comeback. Imagine Sunderland anaanza kufunga mapema, wanakuja wanaanza kufunga dakika 8. Ay, Brighton. Wanaanza kufunga dakika 8 na wanakuja na 3-1. Nini inashinda Everton kutoka na 3 points?
Okay.
Msijifanye hamjaona Enzo Maresca amepata coach of the month. Msijifanye hamjaona Enzo Maresca amepata coach of the month. Huyo ni coach wangu bana. Gaffer, tactical masterclass. Yaani after hizo game zote amepigwa pigwa na bado akapata coach of the month. Yaani hizo kelele zote amepigwa pigwa na akapata coach of the month. Kwani hao makochi wengine wa EPL wanafanyanga nini? Kwani nikiangalia Arteta, kwani Arteta ni wakulima? Kwani akina Amorim ni wakulima? Huyu ni coach bwana. Huyu ni world champion coach bwana. Ati championship coach. Alafu kuna mafans wa Chelsea hapo walikuwa wamekazana ati Enzo Maresca must go. Must go, must go ni wewe. Must go ndio tuletee babako. Must go ndio tuletee babako. Anyway, acha sisi tumalizane na hii Everton tupate coach of the year bana. Enzo Maresca. Enzo Maresca ni my gaffer bana. Sasa hii Chelsea kupigwa. Kupigwa, labda tupigwe kimunju.
Kesho, eh? Kuna mtu mwingine wa London anaumia kesho. Eh? Si mlisema tulishindwa kupiga mtu na red card? Tulishindwa kupiga mtu akiwa na red card. Si mlisema? Si ni kesho imefika? Si ni kesho? Ni wapi tena? Ni wapi? Mumeona ni wapi? Kama kawaida nyumbani. Yaani kesho kama kuna siku nitafurahia ni kesho. Kesho hapa ni furaha tu, ni furaha tu. Kwa nini Chelsea wanaweza pigwa hii game? Kwa nini Chelsea wanaweza pigwa hii game? Hii game Chelsea wakipigwa, shida sio wachezaji, shida ni Maresca. Maresca hajui kupanga kikosi. Maresca ni bure. Yaani uko na Estevao. Surely unaweka kijana mdogo. Huyo kijana unajua ni Messi. Huyo kijana ni kama Messi bana. Huyo kijana akiwekwa kwa hiyo game kesho, mtasumbua. Atasumbua madefender ambao itokezee. Lakini utaona mzee wa kipara akianzisha. Kesho Chelsea, kesho haki ya Mungu mkipigwa, shida sio wachezaji, shida ni kocha. Kocha hajui kupanga kikosi. Sijui sasa anataka tukuje tumsaidie ama ni nini. All the way mimi nawatakia kila la heri, lakini kwa upande wangu nitafurahia sana, nitafurahia sana Everton wakipiga Chelsea. Nitafurahia. Si kwa sababu ya chuki. Kesho niko nyuma ya Everton on loan. Kesho niko nyuma ya Everton on loan. Niliona ile kelele mlitupigia, so kesho niko Everton on loan. Everton ikiisha tukutane Monday. Na sisi ndio tuko na wabaya.
Enzo Maresca amesema hivi kuhusu game yetu na Everton kesho kwa pre-match conference. Kitu wa kwanza, injury updates. Liam Delap, Maresca amesema ajua Liam Delap atarudi lini. Maybe ata take 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, ajui. Another thing, akasema Wesley Fofana is back and fit. Cole Palmer is back and fit. Maresca amesema hivyo. Cole Palmer amekuwa akitrain. Alafu akasema Josh Acheampong amekuwa akiperform fit, lakini hajakuwa akimuanza. Mbona? Kwa sababu combo ya Wesley Fofana wakati ako fit na Trevor Chalobah imekuwa ikitupea clean sheet, na alikuwa anataka stability. That's why angeanza na Josh Acheampong. Ukikumbuka ile game ya Chelsea na Atalanta, vile Josh alicheza, ilikuwa top manzi, ilikuwa a top, a world class defender. Ni kijana miaka 19, lakini mchezo anacheza akina Virgil van Dijk. Napenda huyo kijana already. Another thing akasema game ya kesho ni muhimu sana as any other game. So kesho ni aende pale ashade mtu pale Stamford pale darajani tubebe point 3.
It's December, so more misery is undoubtedly coming to Chelsea fans. Chelsea face off against Everton on Saturday in a really tough game, and Chelsea coming off the back of no wins in 4 in all competitions. I think Enzo Maresca really has to go strong for this game with a League Cup game on Tuesday, and here's how I would start. In goal, Robert Sanchez. I would bring Josh Acheampong in as right back after his strong performance in midweek. Wesley Fofana next to Trevor Chalobah at centre back. Marc Cucurella at left back. In central midfield, I would bring in Andrey Santos next to Reece James. I would drop Enzo Fernandez after his terrible last couple of games. In the 10, I would bring Cole Palmer, right wing of Estevao, left wing of Alejandro Garnacho, and I would bring Pedro Neto up top in the false nine. Chelsea's last few games have been so poor. The performance levels have been so bad.
Really need to bounce back in this game, but I just think it's going to be really tricky. Everton are on a great run of form at the moment and a really good side. I'm going to predict a 1-1 draw, but let us know your score predictions in the comments below. And up the Chelsea!
Kuna hii game ya kesho, Chelsea versus Everton. So hii game si rahisi, si rahisi sana. Ni game ngumu. Na hii game Chelsea inaweza toka na ushindi kirahisi sana. But in one condition. Maresca akiacha kufanya mistake yenye anafanya, akipanga squad venye inahitajika, Chelsea watatoka na easy win kwa hii game. Easy win. Bora ache tu kufanya mistake zenye anafanya, Chelsea itatoka na easy win. Lakini akifanya mistake yenye alifanya kwa Atalanta, Everton ni timu ngumu sana. Everton si timu rahisi. Si timu rahisi kabisa, kabisa, si timu rahisi. So akipanga squad vizuri na hiyo game ianze vizuri, na energy vizuri tu, Chelsea ipange tu squad vizuri, Chelsea watachukua hiyo point tatu kirahisi tena, na tena itakuwa more than 2 goals to 3 goals. Itakuwa 2 to 3 goals. Na lakini ikikuja venye ilikuwa, Everton wanaweza win 1-0. Wanaweza win 1-0 ama itoke draw. So guys, my prediction ya Chelsea siongei sahi, tutaongea after lineup. After tushaona lineup ya Maresca ndio tutasema, lakini hii prediction hatuongelei sahi. Lineup ya Maresca ndio itatuambia kama Chelsea wata win ama Everton wata win ama itatoka draw. So guys, kesho
Timu yako ya Chelsea haijakuwa na matokeo mazuri.
Okay.
Ukiangalia mechi yake tangu iende sare na Arsenal na ule mchezaji wa Ecuador, kiungo muhimu sana pale katikati kupewa kadi nyekundu, Caicedo, kidogo hamjakuwa na matokeo mazuri.
Ndio. Ndio.
Mlipiga sare, mkapigwa matatu na Leeds United, alafu mkaenda sare na Bournemouth, alafu mmepigwa 2-1 na Atalanta. Hiyo ni kwenye Champions League. So weekend hii hapo kesho mnacheza na Everton.
Naam. Ndio. Ndio.
Sijui kama mtaepuka.
Kama tutajikusanya tena tuweze kupambana.
Kwa sababu sasa natumai Caicedo atakuwa anarejea.
Naam. Na akirejea unajua tena itakuwa ni mapambano makali yale. Nafikiri tunaweza kujikomboa pale katika Everton na turegeshe ile momentum tena ile ya Chelsea.
Mnaweza jikomboa?
Tunaweza kujikomboa na tukarudi tena pale mahali ambapo Chelsea inafaa kukua Chelsea.
Tunatumai itarudi. Unajua ile Chelsea ya Didier Drogba mimi bado naikumbuka leo. Ile Chelsea ya Mourinho.
Ile iliyochukua Champions League.
Hiyo ndio bado mimi naikumbuka.
Ile akina Thierry Henry.
Lakini ya Maresca hii wanasema ni pazia.
Na kina Frank Lampard.
Ndio hiyo.
Take one now.
Caicedo maybe. Got the full gear on there, that's good.
Yes, so tumeongea na Enzo Maresca na amesema kwamba
Okay, next up.
Just a bit. So tumeongea na Enzo Maresca and amesema kesho we have to win against Everton and I promise you that everything is going to be okay going forward.
Next up, guys.
Otherwise, come on Chelsea, come on!
Mafans wa the Great Manchester United na mafans wa the Gunners Arsenal, amjaona kitu coach wa the world champions amenyanyua? Kwani makochi wenyu wanapanda mpunga? Huwa wanauzanga wameenda. Nyinyi. Wacha tu Everton wakuje tuwamalizie kesho na asubuhi na kitu ambacho kinatenganisha Everton na kichapo ni tumasa. Kitu ambacho kinatenganisha Everton na kichapo ni tumasa kule darajani. Everton darajani ni kunyonga na kunyonga na kunyonga.
Chelsea never loses. Chelsea only postpones victory. Chelsea haipigangwi. Chelsea huwa inachelewesha matokeo na furaha. Haja gani tukue na furaha hii Disemba alafu June tukose kikombe? Ina maana gani? Ina maana gani tufurahie Disemba yote alafu June tulie? Na Maresca ni mtu wa kupima hewa. Na venye nimeona alipigwa na Atalanta jana, nishajua hii UCL nimebeba. Nishabeba hii UCL. Nishabeba hii, nishabeba hii, hata mseme nini nishabeba. You know people never learn. Unajua kwa nini tuko na hii badge? See, the same something happened. Hii ni Chelsea. Na Chelsea huwa inajua ku pull up hizi performances. Tunajua Chelsea yetu. Hauwezi elewa Chelsea kama wewe si fan wa Chelsea. Na sisi mafans wote wa Chelsea wanajua washabeba hii kikombe.
Draw ya FA ilifanyika. Alafu hao wangwana wanalalamika mbona walipewa Brighton, hizi timu zingine wanasema zilipewa timu za basketball. Hatukatai. Mnataka tuambie FA iwabadilishie Brighton iwalete Grimsby? Mnataka.
Munataka tuambie FA ibadilishe Brighton iwalete Grimsby. Muondoke mapema, muondoke mapema. Nyinyi waungwana.
Kuna fan wa Chelsea wengine napenda hiyo spirit. At least nyinyi ndio mafan naona at least mnaongea right, eh? Kuna fan mwingine amesema tulieni, Everton bado haijatupiga, eh? Inamaanisha yako sure Everton inaweza wapiga, lakini inaweza wapiga Maresca akifanya tu hii mistake tena. Maresca siku hizi amekuwa mtu wa mistake. Maresca akifanya mistake Everton. Hii Everton hii. He. Everton timu nyingine ngumu sana, ni kali sana. Acha niwaambie tu ukweli. Everton inaweza wateketeza vibaya sana. Maresca akifanya hii mistake yenye amefanya jana, Everton inaweza wamaliza vibaya sana. Eh? Kuna fan wengine wanasema tu Everton itatupiga. Kuna wengine washa give up. Fan wa Chelsea wengine washa give up. Wanasema Everton watatupiga. Kulingana na hii ujinga yenye Maresca anafanya. So lakini msigive up, pengine anaweza fika hiyo time na abadilishe, huwezi jua, lakini siku hizi huko chueni naye siku hizi amekuwa mtu mwingine funny sana. Haaminiki, haeleweki kabisa, haeleweki. Eh? Lakini wacha tuone. Acha tuone vile itakuwa. Msigive up mapema bana.
Hapana bwana, mimi si Chelsea najua, hapana. Kwani Chelsea wanacheza vizuri hivi kama Real Madrid? Ah, hapana. Someone has to stop Palmer. No. Huyu kijana sasa anatuzoea hii ligi, hapana. Ai. Ball poop bao. Ding bao. Ai. Ama jua mpata Everton. Yaani mmeamua tu leo nyinyi ndio mnataka mfurahie tu. Mmeamua tu nyinyi leo mfurahie. Hatujapenda. Jua tu hatujapenda. No. Mngeacha hata mpigwe ama mdraw. Hizi ni nini? 4-0 za nini first half? Kwani mmekuwa last Arsenal ya kitambo? Hizi kwa bado tulikataa. Hata boli bambe, mnafaa mnapigwa kidogo, watu wanafurahia. Ai, hapana.
Nankalagati, Costa.